Yaani leo naenda nyumbani kutu, mara bibi anataka kula omena na Slay Queen anataka nyama. Niambiwa niachane na hao wasichana warembo watoko watoko. Hii kelele inatoka wapi? Wow, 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 wow. Yaani hii ni miti kijana anapigana hivi. Nikiwa kijana sikuwahi fika hapa. Kusema kweli, ningekuwa huyu mrembo, ningekuwa narudi. Ay, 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 ay. Huyu ni kama ule John Sins. Armis nitapata wapi?
Oh my God, Kevo.
Yaani kijana ako na gia 6, siwezi kubali hii maneno.
Why?
Huyu akikaba mrembo wangu sinakuwa wallet pekee. Leo lazima aone maajabu. Kijana, hii ni serikali, baki venye uko.
Shit. Nguo ziko wapi?
Uliraru.
Kijana, toka venye uko. Kuna mashitaka mingi sana. Nimepigiwa simu ati kuna watu wanauana.
Si hivyo afisa.
Kwanza weka hiyo fimbo umebeba chini.
Afisa, hii si fimbo.
Haya, ya, ya, ya. Wewe maneno yake tunasikiza kwa station. This is dangerous. That is a weapon. Wewe tunakuweka assault.
Mkubwa, hapa hivi kuna consent.
Unataka kunifunza law? I am the law. Mimi ni serikali. Kijana juu wewe ni mjuaji, jibu hii swali. Nikikuweka kombora kwa kichwa, alafu nikwambie unifuate, utanifuata?
Hata hii swali relate mkubwa.
Jibu swali ama niite backup.
Afande, basi tunapunguza kelele.
So unapanga kuendelea? Vijana, kazi yenu ni kukulana kama mamamba. Sawa, lipa kodi ya serikali na ingine ya noise permit.
Ati noise permit.
Sister, funga mdomo ama nikupeleke Kadiak Mile Prison juu inaonekana you can take a lot. Itisha hiyo 200 venye iko juu ya drawer.
Afande, hii ni fare yake ya kurudi bana.
Na hii makelele yote sidhani kama nataka kurudi.
Damn.
Ama kuna mwingine anakuja jioni? Unajua maneno yako nimesikia sana.
Kevo, I trusted you.